الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ محمد بن عبد الوهاب الوصابي رحمه الله تعالى: الإحسان ركن واحد. الإحسان ضد الإساءة. إحسان ni kinyume na mtu kufanya uovu. Ihsan itakuwa ni wema na isaa ni uovu. Wa huwa fi lughati al-itqan wa huwa qisman. Ihsan imegawanyika vigawanyo viwili. Ihsanun fi ibadati Allah azza wa jalla, ihsan katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ihsan katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa almuradu fi alhadith, na hilo ndilo linalokusudiwa katika hii hadithi. Wa ihsanun fi muamalati alkhalqi, na kufanya ihsan katika kuamiliana na watu. Kwa hivyo hizi aina mbili za ihsan. Ihsan katika ibada ambayo ndiyo makusudio katika hadithi tutakayoitaja, na ihsan katika kuamiliana na kiumbe mwenzako. Fa amma fi ibadati llah fayashmalu al-ikhlas wal-mutaba'a, fala takunu al-ibadatu hasanatun mutqinatun illa bihadhaini al-amrayn. Tukizungumzia ihsan katika ibada, yaingia ndani yake ikhlas, yani kulifanya lile jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, usimshirikishe na chochote. Na pia yaingia ndani yake almutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada unayoifanya. Kwa hivyo ibada haiwezi kuwa nzuri wala mtu hawezi kufikia daraja ya kuwa ameifanya vizuri kwa ihsan mpaka ibada ile ikusanye haya mambo mawili. Wa amma al-ihsanu fi al-muamala au fi muamalati al-khalqi fayashmalu kaffu al-adha au kaffa al-adha wa badhl al-ma'ruf ilayhim, kuwafanyia wema viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake ya kusanya mambo mawili muhimu: kujizuia kutokamana na kuwaudhi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwafanyia wema. Usiwaudhi na uwafanyie wema. Wa hadha min kamali al-iman wa husni islam al-mar'i, na hii ni katika ukamilifu wa iman na Uislamu mzuri wa huyu Muislamu. Qala thumma alam أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما سأله جبريل عن إحسان قال، kisha jua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na Jibril juu ya hili jambo la ihsan akasema: al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. An ta'budu Allah ka'annaka tarahu, na katika riwaya nyingine an takhsha Allah ka'annaka tarahu. Ka'annaka tarahu Muabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba wamuona. Wa hadha kamalu ar-raja wal khudu' wal khawf wal mutabaa. Na hii ni ukamilifu wa mja kutarajia na kunyenyekea na kuwa na hofu na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu akiwa na ukamilifu wa hofu na katika ile ibada akamfuata kikamilifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ndiye anayeweza kufikia katika daraja ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba yumuona mbele yake. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Fihi al-ikhlas wadh-dhull wal-muraqaba lillahi azza wa jalla fi as-sirri wal-alan. Na hapa muna ikhlas na mtu kujidhalilisha na kuhisi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuwamuona katika siri na akiwa mbele za watu. فإذا أساء العبد في عبادة الله بما دون الشرك والكفر فهذا ناقص الإحسان والإسلام. Ikiwa mja ibada yake ataifanya ovyo ovyo, ikawa inapunguani nyingi sana ndani yake ibada kama ile, ingawa hakufikia katika shirk wala hakufikia katika kufuru, huyu ataambiwa ana upungufu katika ihsani yake na uislamu wake. Wa in waqa'a fi shirki fahuwa musii'un mun'adimu al-islam wal-ihsan, sallallahu alaihi wasallam wal afia. Na ikiwa atatumbukia katika shirk, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu hatakuwa muhsin, atakuwa ni musii, muovu aliyekosa Uislamu, na atakuwa amekosa pia hii daraja ya ihsan. Nasallallahu salamata wathabat. Kwa hivyo ihsan ni nguzo moja, an ta'budu Allah kaannaka tarahu, umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba wamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ikiwa basi huwezi kumwabudu kana kwamba wamuona, basi muabudu ukiwa wahisi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aniona katika hii ibada ninayoifanya. Na hii ni daraja ya juu sana, bali hawa ndio wako juu kabisa, kisha wakifuatwa na waumini, muhsin, kisha mu'min, kisha katika daraja ya chini muslim. Kwa hivyo mwanzo mtu huwa Muislamu, kisha akapanda daraja ya mu'min, kisha akapanda katika daraja ya ihsan. Hizi ni daraja tatu ambazo tulikuwa tukizizungumzia kuanzia juma lililopita, leo tukiwa tumetimiza kuizungumzia al-ihsan. Qala rahimahullah, ta'rifu at-tauhid. Tauhid ni kitu gani? Qala i'lam akhi al-muslim waffaqani Allah wa iyyak أن الإنسان لا يكون من أهل التوحيد الخالص إلا إذا أفرد الله بجميع أنواع العبادات. Jua ndugu yangu Muislamu, Allah aniwafikishe mimi na wewe kuwa mwanadamu hawezi kuwa katika watu wa tauhid, tauhid khalis ambayo haina uchafu wa shirki ndani yake, ila baada ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika aina zote za ibada. وهذا هو توحيد الألوهية ويقال توحيد العبادة. Na aina hii ya tauhid huitwa tauhid al-uluhiyya ama tauhid ya ibada. والتوحيد أشمل من هذا. Ingawa tukizungumzia tauhid, hili jina la tauhid, basi yakusanya zaidi ya hivi alivyotaja.
Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi ameieleza tauhid kuwa ni ifradullahi ta'ala fi rububiyyatihi wa uluhiyatihi wa asma'i wa sifat, na wengineo katika wanavyona ameeleza hivi hivi, lakini amenukuu Al-Sheikh Muhammad Abdul Wahhab Al-Usabi katika Al-Qawl Al-Mufid ile kubwa, kuna hii ndogo mukhtasar, ile kubwa amenukuu maneno Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi. Ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ulezi wake na katika uungu wake na katika majina yake na sifa zake. وبهذا يعلم أن الإنسان لا يكون موحدا إلا إذا أفرد الله عز وجل بجميع أنواع التوحيد. Na hapa tufahamu kuwa mwanadamu hawezi kuwa katika watu wa tauhid hadi ampokeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika aina zote tatu za tauhid. Waman ashraka fi wahidin minha faqad waqa'a fi shirki, na yoyote anayeshirikisha katika mojawapo wa hizi tauhid tulizozitaja tatu, basi huyo ameangukia katika shirk, wala si mtu wa tauhid. Wa inma khassa ash-shaykh توحيد الألوهية لكثرة الشرك فيه ولأنه أعظم ما دعت إليه الرسل عليهم الصلاة والسلام. Na hapa katika taarif الشيخ Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ameikusudia kuitaja taarif ya tauhid al-uluhiyya kwa sababu kwenye ibada ndiyo mara nyingi sana watu huteleza wakaingia katika nini? Katika shirki. Na pia ndiyo jambo kubwa zaidi ambalo mitume wa Allah walikuwa wakilingania watu. Kila mtume anayekuja alikuwa akiwaambia watu wake, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, akiwaamrisha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, usimshirikishe na chochote. قال قال تعالى ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. وقال تعالى واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. هذه الأدلة ساقها الشيخ رحمه الله تعالى، أو التي ساقها الشيخ رحمه الله، فيها دلالة واضحة على أن جميع الرسل جاءوا بالدعوة إلى توحيد الله عز وجل. Hizi aya alizozitaja الشيخ رحمه الله تعالى ni dalili za wazi kuwa mitume wote aliyowatumiliza Allah subhanahu wa ta'ala walikuja kulingania watu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wasimshirikishe na chochote. قال الإمام العلامة ربيع المدخلي حفظه الله تعالى وغفر له: تلك هي دعوة الأنبياء جميعا، وعلى رأسهم أولو العزم منهم، يسيرون في دعوتهم في منهج واحد. Hii ndiyo da'wa ya mitume wote waliopita, mitume wote wakiwa viongozi wao ulul azmi minar rusul. Na ulul azmi minar rusul wametajwa katika aya mbili za Qur'ani kwa pamoja: Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, na mbora wao katika wote Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Hao wakiwa viongozi wao. Yasiruna fi da'watihim fi manhajin wahidin, wote katika da'wa yao waenda katika manhaj moja, njia moja, mfumo mmoja. Wayantaliquna min muntalaqin wahidin wa huwa at-tauhid, أعظم القضايا التي حملوها إلى الإنسانية جميعا في جميع أجيالهم ومختلف بيئاتهم وبلدانهم وأزمانهم. Hapa ndipo wanapoanzia mitume da'wa yao, qadhiya ya at-tauhid, ambayo ndiyo kadhia kubwa kabisa walioibeba mitume kwa wanadamu wenzao wote katika vizazi mbalimbali, katika bia mbalimbali, katika nchi mbalimbali na zama mbalimbali. Wote walikuwa wakilingania katika nini? Katika tauhid. Wala hakuna mtume yoyote aliyetumilizwa isipokuwa mwanzo kabisa alianza kuwalingania watu wake katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Qala ولا يكون الإنسان من المتبعين لرسول الله صلى الله عليه وسلم اتباعا صادقا إلا إذا أفرد رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمتابعة. Na wala hatakuwa mtu ni mfuasi wa mtume sallallahu alaihi wasallam kikweli kweli, mfuasi wa kikweli kweli wa Mtume Muhammad sallam, isipokuwa atakapompokesha pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumfuata. فكما أننا لا نعبد إلا الله فكذلك لا نتبع إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kama vile sisi hatumwabudu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala tumshirikishi na chochote, hivyo hivyo katika kufuata tusimfuate yeyote isipokuwa nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. إفراد رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمتابعة من الإيمان والإسلام. Kumpwekesha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumfuata ni katika iman na pia ni katika Uislamu. ولهذا من لم يرى متابعة الرسول صلى الله عليه وسلم فليس بمؤمن ولا مسلم كما هو حال اليهود والنصارى. Yoyote anayeona kutomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu si mu'min wala si muslim, si muislamu, kama walivyo Mayahudi na Manasara. Mayahudi wao waona kuwa waweza kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala bila kumfuata nani? Bila kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wakabakia katika Uyahudi. Na Manasara kadhalika, wao waona waweza kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia hilo likawa ni lenye kuwafikisha wao katika moto, waliyadhu billah. Wa amma man kana mu'minan bi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam وبوجوب متابعته وطاعته من المسلمين لكن يجره هواه إلى المخالفة فهذا هو المبتدع، لأنه ابتدع طريقا غير طريق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ama yule ambaye ni mu'min anayemwamini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aamini kuwa ni wajibu kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtii, hawa ni katika Waislamu, lakini akafuata hawa ya nafsi yake na matamanio ya nafsi yake akakhalifu mwenendo wa mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ataitwa mubtadi', ni mzushi, kwa sababu amezua njia isiyokuwa njia ya nani? Ya mtume sallallahu alayhi wasallam. والله عز وجل لا يقبل العبادة إلا على الوجه الذي شرعه على لسان نبيه محمد صلى الله عليه وسلم. Nataka tufahamu kitu kimoja. Allah subhanahu wa ta'ala hakubali ibada kwa mtu yoyote isipokuwa akiifanya kama alivyoleta sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa ndio tuona hatari Ya watu kutumia fikra zao na rai zao wakakhalifu mfumo na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Atia akili yake. Sisi twaona bana katika mfumo wa da'wa tutumie anashid, tuimbe ili kulingania watu katika da'wa, tulingania watu. Huyo ataambiwa, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alilingania watu ama hakulingania? Bila shaka alilingania. Je, alitumia njia hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam au la? Hakuitumia. Basi hii njia iweke kando. Hakuna nyimbo katika Uislamu wala hakuna wimbo wa Kiislamu. Kuna mmoja asema anashidi zikiimbwa kwa Kiswahili mwasema haramu, lakini zikiimbwa kwa Kiarabu hamsemi haramu, ama kwa kuwa sisi Waswahili. La, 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 si sababu hiyo. Si kwa sababu ati zikiwa Kiswahili Kiarabu zote kullu wahid, kama wanavyosema hadharim, kullu wahid, zote mmoja, ziwe za Kiarabu ziwe za Kiswahili ziwe kwa lugha yoyote, maadamu ni nyimbo na midundiko haramu. Sio? Zamani sisi nakumbuka wa sunna matata wakiwa wakati ule tukifahamu ndio watu wa sunna wa kisawasawa, wao wakisema angalieni wale watu wa maulidi wapiga matwari wakiimba msikitini, na nyinyi sasa mfanya nini? Si mwaimba hivyo hivyo tena juu ya stage, na tena waandika latest album mpya iliyotoka. Hii lugha ya nini hii? Ukisema latest album si nyimbo hizo? Mpaka lugha zimebadilika zikawa ni lugha za nini? Za nyimbo. Kwa hivyo tutasema huu mfumo huu hakuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na dini ya Uislamu haikubali. Mmenifahamu nazungumza nini? Naam. Ndio kumfuata mtume huko alayhi salatu wassalam. Qala qala ta'ala قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Al-Imam As-Sa'di katika kuieleza hii aya sema وهذه الآية فيها وجوب محبة الله وعلاماتها. Hii aya ndani yake muna uwajibu wa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, na pia ndani yake muna alama ya kuwa huyu kweli ampenda nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alamatu sidqi fiha, na alama ya ukweli katika hilo, ittiba'u rasulihi sallallahu alayhi wasallam fi jami'i ahwalihi, kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam katika hali zake zote, ndiyo alama ya kuwa huyu mtu ampenda nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wewe ukitaka kujiweka kuwa mimi nampenda kweli Allah subhanahu wa ta'ala ama ni madai, jitizame wewe na kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila ukiwa wamfuata zaidi mtume sallallahu alaihi wasallam, na hiyo ni alama zaidi kuwa wewe wampenda zaidi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na natija yake yuhibbukum Allah, Allah atafanya nini? Atawapenda nyinyi. Kwa hivyo ili ujishindie kupendwa, kwa sababu mazingatio si kupenda. Waweza kuwa wapenda wewe, wapenda mpaka unshikwa na wazimu, kumbe hupendwi. Sio? Hata wahuni wahuni hao, mimi ninapenda bana, na mwenyewe hakupendi. Sasa mazingatio si kupenda, wewe waweza kupenda wewe, lakini wewe hupendwi. Kwani manasara hawasemi wao wampenda Mungu? Si wasema hivyo, bali waimba katika wimbo kuwa wampenda Mungu, sio? Na Mayahudi kadhalika. Lakini je, Allah subhanahu wa ta'ala awapenda? La. Allah awachukia maadui zake katika wote waliomkufuru. Kwa hivyo haijalishi mtu kusema kuwa mimi nampenda Allah subhanahu wa ta'ala, kinachojalisha zaidi ni kuwa je, Allah yuwakupenda subhanahu wa ta'ala? Hapa ndiyo kwenye kazi. Sasa utajua vipi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anipenda? Jitizame wewe na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila unavyomfuata zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wazidi kujishindia mahaba nani? Allah subhanahu wa ta'ala.
قال وقال تعالى وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. وهذا شامل لأصول الدين وفروعه، كلا kitu chaingia hapa ndani. وأن ما جاء به الرسول يتعين على العباد الأخذ به واتباعه ولا يحل مخالفته. Kila alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajibu kwetu sisi kukichukua tusikikhalifu. Cha wajibu tukakifuata kuwa ni wajibu, na kinachopendekezwa tukakifuata kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekifanya na sisi pia tujifananisha na yeye. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya akasema wattaqullah, akaamrisha uchamungu, kwa sababu uchamungu ukiingia ndani ya roho na moyo wa mwanadamu ndiyo humtengeneza mambo yake yakawa mazuri fi dunya wal akhirah. Inna Allaha shadidul iqab ala man taraka at-taqwa wa athara ittiba' al-hawa. Allah subhanahu wa ta'ala adhabu yake ni kali kwa yule atakayewacha uchamungu akafuata matamanio ya nafsi yake. قال وقال تعالى فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. هي آية إكوازي دليل yake واضحة على وجوب الاتباع وأنه لا يتم الإيمان إلا به. Wajibu wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwa imani haitakuwa kwa mwanadamu mpaka amfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah asema fala wa rabbika, na apa kwa Mola wako, la yu'minun, hawataamini hao, hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakujalie wewe kuwa ni hakimu baina yao katika mizozo inayotokea baina yao. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, kisha wasiwe na dukuduku lolote kwa hukumu utakayoipitisha wewe Mtume alayhi salatu wassalam. Wayusallimu taslima, na wajisalimishe kikamilifu, kujisalimisha kwa hukumu ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni katika kuizungumzia taarif ya tauhid, na kabla yake tulizungumzia al-ihsan, na insha Allah taala katika darasa itakayokuja tutazungumzia adillatu tauhid, dalili za tauhid, kisha tusonge mbele katika kuzungumzia vigawanyo vya tauhid, Allah akitupa umri. Afwan, kesho itakuwa ni Alhamisi, darasa itakuwa Masjid Mulla, haitakuwa hapa. Kwa hivyo baada al-asri darasa itakuwa Masjid Mulla. Kesho hapa tutapumzika mpaka Ijumaa baada al-asri tutasoma inshallah. Sawa. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.